Karibu ndani ya kuchambua magazeti, follow, like and subscribe. How are you ni? Siku ya leo tumekuja kuzungumzia mtu anaitwa Gideon Moi ambayo anakuwa na chama chake cha KANU na Wiper ambayo ndiyo Kalonzo Musyoka, ambao tumeingia ndani ya Twitter tukakuta Gideon Moi akisema hatafuata Kalonzo Musyoka, atakaa ndani la Azimio kwa mikakati na ataisupport, ambao sasa tumeona Kalonzo ameshatapikwa kama venye Jona alifanywa na samaki ambayo ilikuwa mbarini. Sasa tujui mwelekea na tujui mahali, lakini tunagojea anytime any day Gideon Moi kutoa mwito wake rasmi kusema ama atakaa ndani la Azimio ama atafuata mwenzake aliyo ni Kalonzo, na ambapo tulikuwa tumeona vinyandeti wakizungumza na kutoa mabillboard ambao walikuwa wameziweka Raila na Kalonzo Musyoka. Sasa hatujui hizo billboard watazifanya nini ama ni kuenda kwa gharama zingine. Na msema kesho ni muongo kwa maana hakukuenda venye kulikuwa kumefikiria kwenye wenye walikuwa wamefikiria. Lakini swali letu ni je, Wakamba wako na mchungaji wao ambao atachunga Wakamba wasibaratike na kura zao sikose kukua na mwelekeo mzuri? Kwa hivyo tunadhania sasa muongeaji wa Wakamba mwenye amebaki ni Charity Ngilu, na yeye mwenyewe jana tuliona akiwatuzi na kuwaonya na kuwaambia hawawezi. Kwa hivyo ni vizuri tutakuja kuona Wakamba mwelekeo watachukua ama wataenda independent ama watafanya nini, lakini ni vizuri Wakamba mchunge sana. Nilimwambia mchunge sana, chakula inaweza wekwa mchanga. Na kuweka chakula mchanga ni kukua watu wakisarabatika. Kwa hivyo wacha tukojee tuone. Follow, like and subscribe. Mtakuja na hiyo ingine. Gideon ametapika Kalonzo Musyoka. Ana rafiki. Hata mimi nimesema sitafuata tena. Cha kae na huko.